Another day, another time, tunakutana ndani ya Infotainment Show kupitia kituo chako pendwa cha Kuchie Burudani. Utaendelea kuwa nami Bin Faidha kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Kule Instagram, Facebook, X, TikTok na YouTube tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani. So tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uendelee kupata updates zote zinazohusiana na masuala ya burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes. E bwana, kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava ya tunakutanishwa na Harmonize akiwa na Jux. E bwana, kuelekea katika utoaji wa tuzo za Tanzanian Music Awards TMA mwaka 2024, so kwenye kipengele cha ngoma au wimbo bora wa mwaka 2023, kwa maana wimbo bora wa mwaka utachukuliwa mwaka mmoja nyuma yake ya so hawa wasanii wawili Harmonize na Jux, kila mmoja amejipakulia minyama kwa upande wake. Ya kupitia Insta story ya Jux, Jux ameshare kuwa nanukuu akisema kwamba tuwe wa kweli jamani, in 2023 nilitoa two hit songs, Enjoy na Sugar Daddy, but let's talk about Enjoy, why it's the undisputed song of the year. Namba moja, kwamba anataka kuonyesha kwamba kwa nini hii ni nyimbo ambayo imeshindikana kwa mwaka 2023. Sababu yake ya kwanza ni total streams. Hakuna wimbo wowote wa mwaka 2023 unaoipita Enjoy kwa jumla ya streams ukijumlisha platform zote, yani kwa maana platform zote kuanzia YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify na sehemu zingine zozote, kwamba total streams Enjoy imeshindikana. Anakuja namba mbili, duration, kwa maana ule muda, kwamba muda nyimbo iliyotoka, anasema na ni miezi 8 tu tangu itoke. So far hii nyimbo ya Enjoy kwa upande wa YouTube ina viewers zaidi ya milioni 70, kwa maana milioni 71 ikiwa na miezi 8 toka itoke. Lakini sababu ya tatu ya Jux anasema ni impact, imependwa na kila rika na kupokelewa na mazingira yote ya watu binafsi na ya kiserikali. Namba nne anasema popularity, unaonekana kama wimbo wa taifa katika mataifa Eastern Central Africa. Lakini sababu ya tano ya Jux anasema unbeatable, let's facts speaks for themselves, akaweka hashtag song of the year. So Jux yeye amebase zaidi kwenye facts of course, kwamba namba ushawishi, muda vinafanya Enjoy kuwa ni ngoma bora ya mwaka. So yeye anataka facts ziongee. Lakini baadaye Harmonize akaja kupitia naye Insta story yake akasema jeshi la mtu, afu akaweka kama akaweka ki emoji cha nini cha medali, akasema haya watoa tuzo, nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa mwaka 2023, maana wameposti wenyewe leo. So zingine zote za zamani, umeona bwana eh? So yeye Harmonize anasema kwamba zingine zote za zamani. Sasa sijajua hapa anamaanisha nini, akaweka hashtag TMA afu akawatag Basata Tanzania. So akasema Shoo was good song. Akasema kwamba Shoo ilikuwa ni nyimbo nzuri, Single Again smash. Kwa hiyo Shoo ilikuwa ni nyimbo nzuri, lakini Single Again ilikuwa ni kubwa zaidi yake, yani kwa maana ni smash hit. Anasema tuna enjoy nafasi ya 10 huko, tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwala ya YouTube sasa. So hii kuna kielelezo cha charts Tanzania kwa maana ya nyimbo 10, top 10 most streamed song on Spotify Tanzania all time, kwamba hizi ni nyimbo 10 ambazo zimekuwa streamed sana Spotify kwa nyimbo zote Tanzania, yani muda wote. Na hapa Enjoy ikiwa nafasi ya 10 ikiwa na total streams milioni 6,573,822. So Harmonize yeye anasema kwamba watu wanasema kwamba Enjoy ni, kwa maana Jux anasema kwamba ni Enjoy ni ngoma kali au ngoma yenye streams nyingi, lakini kwenye hizi charts za Spotify yenyewe ni inashika nafasi ya 10. So nafasi ya kwanza katika nyimbo ambazo zina streams nyingi za muda wote katika mtandao wa Spotify, ya kwanza ni Tetema ya kwake Rayvanny akiwa na Diamond Platnumz ikiwa na streams ya zaidi milioni 41. Ya pili ikiwa ni Commando ya Mavokali ikiwa na streams zaidi ya milioni 21, lakini ya tatu inachukuliwa na African Beauty ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Omarion ikiwa na zaidi ya streams milioni 16. Inama ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa ikiwa na streams zaidi ya milioni 11. Namba 5 inachukuliwa na Single Again ya kwake Harmonize ikiwa na streams ya zaidi milioni 10. So point ya Harmonize ni hapa kwamba yeye nyimbo yake Ina mwaka mmoja, lakini kwenye charts za muda wote za Spotify inashika nafasi ya 5, kwa maana na imani kwamba ni ngoma ambayo imekuwa na impact kubwa kwa mwaka 2023 ukilinganisha na ngoma zingine, kwa sababu hizo ngoma zingine zote hapo zimetoka muda mrefu zaidi. So ukienda kwenye kigezo cha muda kwa maana duration, utaikuta ngoma ya Harmonize ya Single Again ikiwa kama ni ya kwanza, of course ikiwa ni ya kwanza kulingana na ngoma 4 ambazo ipo juu yake, zote zimeizidi muda. So nyimbo ya 6 ipo ya Diamond Platnumz JJ ikiwa na stream zaidi ya milioni 9, huku Shio kwake Diamond Platnumz akiwa na Shlay ikiwa na streams za zaidi ya milioni 8, Marry You kwake Diamond Platnumz akiwa na Neo ikiwa na zaidi ya streams milioni 7, Waya kwake Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide ikiwa na streams zaidi ya milioni 6, lakini namba 10 ikichukuliwa na Enjoy ya kwake Jux akiwa na Diamond Platnumz ikiwa na stream zaidi ya milioni 6. So hiyo ndio ilikuwa fact ya Harmonize kwamba hii ni ngoma bora ya mwaka kwake. Lakini so far kwa upande wa YouTube ina mwaka mmoja ikiwa na viewers zaidi ya milioni 29. So Harmonize wakati ngoma ilipofikisha viewers milioni 20 alisema hiki ni kitu kikubwa kwa sababu yeye alisema kwamba hizi ni genuine views, yani kwa maana organic, wale viewers ambao sio wa kucheat, sio wa roboti kwa mujibu wa Harmonize. So kwa fact hiyo huenda akawa anasema kwamba huenda video zingine, kwa maana hata video zake na hata za wasanii wengine huenda zikawa zina viewers za namna hiyo. Kwa hiyo yeye ndio maana hataki kuamini kwenye fact ya YouTube. So lakini vile vile kupitia Insta story ya Harmonize alishare akionyesha kwamba best album 2023 hakuna hata album iliyoimbwa ikafikia nusu ya Visit Bongo numbers. Just imagine kwamba ndani ya mwaka 2023 hakuna album yoyote iliyotoka ikafika hata nusu ya namba za Visit Bongo. So akaonyesha namba za Boomplay za Visit Bongo, albamu yake ambayo aliachia mwaka 2023 ikiwa na total streams milioni 55. Ya milioni 55 mwanake ndani ya mwaka mmoja sio jambo dogo. So ewe mpenzi mtazamaji wa Kuchie Burudani, dondoka kwenye uwanja wa comment hapo, nipe maoni yako, upo upande gani wa Harmonize au upande wa Jux? Ipi ni ngoma kali kwako? Au kama kuna ngoma kali ambapo sio katika hizi mbili kwa maana ya Single Again na Enjoy, zitaje hapo chini kwamba ngoma gani ya Bongo Flava ambayo ilifanya poa na inastahili kuwa nyimbo bora ya mwaka 2023. Yes. So the Infotainment Show kwa muda huu haina la ziada. Ulikuwa na mimi Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapoelekea kutamatisha. Yes. Kule Instagram unapatikana kwa jina la Official Kuchi. Official Kuchi ni follow, basi mambo atakuwa amekaa sawa bin sawia. Ni follow then dondoka kwenye uwanja wa comment wa post ya mwisho, basi toa maoni yako, toa maoni yako kwamba yepi tuyafanye kwenye kipindi chetu The Infotainment Show. Lakini kule Instagram, Facebook, TikTok, X tunapatikana kwa jina la official, sorry, tunapatikana kwa jina la Kuchie Burudani. So Kuchie Burudani hii, hizo ni account mama kwa maana za Kuchie Burudani. So tufuatilie nako huko ili uendelee kuwa updated kwa habari zote, trending zote zinazohusiana na burudani. Till next time. Ciao.
Burudani ni furaha. Sasa unaweza ukaipata kupitia Kuchie Burudani popote pale ulipo duniani kwa kusubscribe na kuturn on notification. Unaweza kutazama vipindi vyetu pendwa kama vile The Infotainment Show, Zingatio na kadhalika. Utaratibu ni ule ule: subscribe, turn on notification, comment, alafu share kwa yule na yule na yule.
Hey, ya kuke? Sunana Salihu Salisu daga Najeriya. Ku ci gaba da kallon YouTube channel mai suna Yakuci Burudani. Burudani imerejea.
Hello, मेरा नाम मीत है, मैं इंडिया से हूँ और मेरे को कुची बुरुदानी देखना बहुत पसंद है। Burudani imerejea.
Mambo vipi? Ninaitwa Elin Minja kutoka Tanzania. Ninasikiliza Kuchie Burudani. Kuchie Burudani, burudaniimerejea.
Bonsoir, bonsoir tout le monde. À bientôt, j'ai regardé Kuchie Burudani avec Petit Garib 6. Ciao les gars.
Yo, my name is Arham Asad, watching Kuchie Burudani all the way from Oman. Kuchie Burudani, burudaniimerejea.
Da Mosquita, Gilson Santana, aqui em São Paulo, Brasil. Tô assistindo Kuchie Burudani, Kuchie Burudani, Burudani mwanzo mwisho. É Nós estamos juntos. Aquele abraço. Tchau.
We bring to you the latest stories, trending lifestyles, music, movies, comedy, and all different updates. Experience the world of entertainment by staying with us. Kuchieburudani Entertainment is back.